Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Kuna changamoto moja ambayo kwa sasa naona imeenda kuota mizizi ya mialiko isiyozingatia umuhimu na ukubwa wa matukio. Tunajua wenzetu wadau huwa mnakuwa na taarifa zenu, huwa mnakuwa na matukio yenu. Kwa hiyo katika mialiko yenu basi hebu angalia tukio lako lina ukubwa kiasi gani, alafu angalia unahitaji watu wa media kiasi gani. Natolea mfano, kuna taasisi kubwa tu hapa, unajua Dodoma sasa hivi jiji, wizara kabisa, waziri anataka atangaze matokeo ya darasa la 7, lakini wewe unaita vyombo vya habari vitatu. Tunakuuliza kwa nini, unasema budget. Hivi ni kweli waziri anatangaza matokeo ya darasa la 7, kuna mwandishi utamuita aje afanye hiyo kazi, atakwambia anataka hela au haji kisa umlipi? Sio kweli. Kwa sababu unaposema wewe umuiti mwandishi kwa tukio kama hili kubwa kwa kigezo cha bajeti, kuna madhara mawili. Kwanza, unamharibia kazini kwake, kwa sababu kuna watu wanalipwa kwa ajili ya hii story ambayo wanaipata. Sasa wewe unapomfungia mlango kwamba eti asiingie kwa sababu hujamualika na tukio ni la kitaifa, hapa ndugu wadau, hamwatendei haki waandishi wa habari, kwa sababu na wao wanahitaji kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo angalieni tukio kubwa, hebu andaa ukumbi, andaa ukumbi, alafu waambie jamani, waandishi wote mnaalikwa, kwa sababu kupata habari kwa mwandishi ni haki yake, tena kwa habari hizi ambazo ni matukio, kama waziri anaongelea si kitu gani, waziri anaongea. Sasa kama una ile miradi yako ya kimkakati, sasa stori za kimkakati zile sisi hatuna shida, lakini linapokuja swala la kitaifa, tunaomba mialiko kwa waandishi wote kama inawezekana. Swala la pili ambalo ni changamoto kubwa pia ni upatikanaji wa taarifa. Bwana Lupenza amepewa tuzo hii sio bure bure, yani watu wana testimonial kabisa kwamba amekuwa msaada mkubwa katika kuhakikisha waandishi wanapata taarifa kutoka katika taasisi yake. Amesaidia waandishi kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wadau wa habari, kama mna taarifa ambazo zipo wazi kwa umma, madam amesema hapa, amezungumzia kitu classified. Kama sio classified, kwa nini kunakuwa na urasimu? Njoo kesho, njoo kesho kutwa, kisa tu eti idadi ya Dodoma kuna ng'ombe wangapi? Kweli unanisumbua leo, kesho, kesho, kesho kutwa, kujua tu takwimu ambazo sio classified. Kwa nini wapi watu wa hizo taarifa? Kitu cha tatu, kuna kauli zisizo na afya. Jamani, tunaambiana ukweli tu. Kuna ndugu zetu wengine maafisa habari, maafisa uhusiano, wadau wengine wa habari, mpo kwenye NGO zenu, mpo kwenye taasisi zenu, kauli zinazotolewa kuna muda sio nzuri, na tushashuhudia mara kibao tu watu wanataka kushikana mashati kwa sababu ya kauli. Sawa, hujanialika kuja kwenye tukio lako, lakini mimi nimefuata information, nimefuata habari hiyo ambayo wewe unayo, tena kwenye mwaliko wa hadhara kama hivi. Lakini wewe inapofika, wewe nani kakualika? Nani kakuita? Tizama, huyu anakuja kuchukua hii habari kukusaidia wewe kuisambaza. Kwa nini unamzuia getini tena kwa kauli za kejeli, dharau, na kuna muda hata wengine washaanza kuteana masimango. Kwa hiyo sisi kama chama cha waandishi wa habari mkoa wa Dodoma tunaomba ndugu wadau, hii tabia kama ikiwezekana iishe kabisa, kama sio kupungua. Kitu cha nne ambacho viko vingi, lakini tumejitahidi kuweka hivi vichache, kuzingatia muda. Tunaandaa matukio mengi, lakini kuzingatia muda inakuwa ni shida. Na unapomfuata mdau unamuuliza, bana, mbona uliniambia saa 4 lakini sasa hivi saa 6? Anakuambia wewe kazi yako si ndio hiyo? Kazi ni kweli kazi yangu, lakini nina kazi nyingi. Sio kwamba kazi yako tu ndo naifanya siku hiyo.
Nina kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo unaponiambia, unaponiwekesha kuanzia saa 2 mpaka saa 6, alafu nakuuliza unaniambia ndo kazi yako, sio sawa. Kwa sababu na mimi pia nina kazi zangu nyingine kwa siku, sio hiyo tu.
Swala la mwandishi wa habari kwenda kuchukua taarifa kwenye taasisi yoyote halihitaji mwaliko. Kinachohitajika kwa mwandishi wa habari kufika katika eneo husika, achukue taarifa akaiwasilishe katika chombo chake. Lakini yale mambo mengine yale ya mbwinuzi yale sisi hatuhusiki nayo, wana utaratibu wao wenyewe. Ila kama ukizuiwa kwa sababu hukualikwa, sio kwenye mbwinu, kwa sababu hukualikwa, tuna dawati letu la malalamiko, mratibu analishughulikia, ataandika hilo tukio. Na bahati nzuri tumeshapewa rungu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, ametuambia kabisa, yani yule akisema kwamba we usije sijakualika, njoeni, watamshughulikia.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.